Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa mashindano yetu ya Qur'an kwa njia ya tajwidi, ambaye unafuatilia hivi sasa mashindano yetu kwa njia kwa online. Leo tunamzungumzia mshiriki wetu wa tatu ambaye si mwingine ni Ustadh Hussein Kessy.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات، واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك، سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان، إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Ndugu mtazamaji, Ustadhi Hussein Kes ametuanzia na aya ya mwanzo inasema, walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Ameanza na makami ya bayat na kisha akaja akaingia bayati ya pili, yani kavunja bayati, yani bayati bayati. Ameanza bayati ki nyingine kisha akaingia bayati ki nyingine, lakini kwa sheria za mashindano tunahesabia kwamba amesoma bayati moja. Lakini baada ya hapo akaja akaingia rasti. Baada ya rasti akaja akaingia sika. Baada ya sika akaingia Hijazi. Baada ya kuingia Hijazi kisha akaja akaingia bayati, alafu akaingia na bayati nyingine. Yani amesoma katika bayati bayati, amezisoma mara mbili kwa tofauti tofauti. Kwa sheria za mashindano hichi kitu kimekuwa kwamba sisi tunahesabia kwamba ni upungufu wa makamu, kwa sababu bayati ilibidi usome moja, then tuone kwamba uwezo wako unawezaje kusoma naghma nyingine ambazo tuna hamu tuzisikie na tunataka tuzisikie, lakini yeye amebobea sana kwenye kukaa sana kwenye bayati. Kwa hiyo yeye atakuwa amejipatia alama 15, atakuwa amekatwa alama 10, badala ya kupata alama 25 amepata alama 15 na zimekatwa alama 10. Nikuombe tena ndugu mtazamaji, tukutane katika kipindi kijacho cha mashindano yetu ya Qur'an Tajwidi kwa njia ya online kwa mshiriki wetu wa nne. Wabillahi tawfiq wa ila liqa.